Lazima tu, maana mja asili aache asili. Kwa ndo yani watakuwa hivyo hivyo, yani kama waame ukoo, yani kama tu, yani tuwatoe kabisa kwenye ukoo. Yani mimi nitamuomba baba tu, baba na mama au ndugu zenu. Hatuwataki.
Hamwataki tena.
Hatuwataki.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii. Kama ni mfuatiliaji wa Maks Media utakuwa umemuona mara kwa mara kuhusiana na sakata la bibi harusi na bwana harusi wa siku moja katika ugomvi wao. Yeye kama wifi mtu aliwahi kuzungumza maneno mengi sana, lakini pia kikubwa ni kwamba tumemtafuta ili tupate kinachoendelea kwenye ndoa ya kaka yake pamoja na Lecho. Yeye kama wifi mtu anafahamu vipi kuhusiana na yale yote ambayo yamejitokeza. Bibi harusi kazungumza kwamba hali halisi ambayo anapitia kwa sasa ni ngumu sana, kwa sababu amekutana na hilizi mlangoni, na chanzo kikubwa ni kwamba mama yake mdogo pamoja na shangazi yake wanahusika. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mambo yaendaje?
Yanaenda hivyo hivyo.
Naenda kibishi. Kwa nini anaenda kibishi?
Tuna force sasa tutafanyaje? Takataa na ashatufika.
Okay. Mna force.
Tuna force hivyo hivyo siku ziende.
Okay. Sawa, inasemekana kwamba nyinyi mmeanza kumtesa sasa wifi yenu.
Mimi hata nashindwa cha kuongea kwa kweli. Ninavyosemekana, lakini sio sisi, ni baadhi tu ya familia yetu nayo. Mimi jamani mpaka nachoka. Yaani nachoka hata jinsi ya kuongea nachoka. Yaani hizi familia hizi zingekuwa timu watu tunahama. Haki ya Mungu tunahama. Ha, familia nyingine changamoto. Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo.
Okay. Siku ile nilijua yataisha. Lakini inasemekana kwamba yale maneno ambayo aliyazungumza shangazi yako na mama yako mdogo siku ile ambapo mlienda kumchukua wifi yenu, kwamba watajua kama hii ndoa itakaa. Inasemekana kwamba ni ya ukweli na yanafanya kazi.
Kwa upande wao wanafanya kazi. Washaanza tayari, kama sijui ndo wao au kama kuna mtu mwingine, maana hatujui wifi yangu sisi tuna mbaya gani mwingine. Lakini ndo actions zimeshaanza kama hivyo, ashakutairizi wifi yangu ndo hivyo anaumwa yupo sawa. Lakini kwa uwezo wake Mungu anaendelea vizuri, tunashukuru na tunazidi kupambana, maombi hivyo, tunamshirikisha Mungu sana.
Wewe ulivyosikia kwamba wifi yako ameikuta ilizi mlangoni, ulijisikiaje? Na ulijua moja kwa moja kwamba huenda ametoka sehemu fulani?
Yaani kwa situation iliyokuwepo katika familia yetu, moja kwa moja lazima, yani mtu yoyote akisikia hili jambo lazima moja kwa moja atajua ni wao, kwa sababu yani mtu unaweza hata ukasema usitegemee. Maana tulivyotoka pale, sawa, ametoka pale mkuku mkuku, sisi tumemchukua Rachel, tumempeka nyumbani kwa kaka. Mimi nikarudi nyumbani nikamuelezea mama na baba hali iliyopo, wakaitwa, kakaa chini ili tuyaongee. Wakaongea, lakini hakuna jibu la maana ambao walitoa. Shangazi ndo akaondoka zake huko kijijini. Anafika huko tena anaanza kumpigia simu baba tena, naye tena upande wake, basi huko anaendelea kumsumbua baba, huko napo ndo tunakuta vituko vingine. Yani hata sijui, yani hatujui wao wanataka nini na bibi harusi wao kijijini au wanahitaji nini. Yani wanachokitaka sisi hatukielewi kabisa, hatukielewi. Yani mtu mpaka wanasema jamani, hivi mimi haki ya Mungu mimi ndugu kama wale na wagawa bure kwa kweli mimi hapana kwa kweli.
Kwa nini unagabu?
Hivi haya hayo ndo wanamfanyia nani? Kaka yangu. Mimi bado sijaingia kwenye ndoa. Naingia kwenye ndoa labda nakosana kidogo na mume wangu, hasira, naenda kupeleka kesi nyumbani, unafikiri inakuwaje? Si nakuja tena kutokea haya haya. Lazima tu, maana mja asili aache asili. Kwa ndo yani watakuwa hivyo hivyo, yani kama waame ukoo, yani kama tu, yani tuwatoe kabisa kwenye ukoo. Yani mimi nitamuomba baba tu, baba na mama au ndugu zenu. Hatuwataki.
Hamwataki tena?
Hatuwataki.
Wifi yako alizungumza kwa uchungu sana, nilipiga naye story hivi kati, akazungumza kwa uchungu sana kwamba siku niliyoiona ile ilizi nikajua kweli kuna baadhi ya watu haipendi sana ndoa yetu.
Changamoto.
Na nikamwomba mume wangu, tukaomba, na nashukuru Mungu at least maombi yetu yanafanya kazi, kwa sababu nilikuwa naumwa na mara niumwe kichwa na usiku labda naweweseka, naota ndoto mbaya sana. Unahisi wifi yako atakuja kukata tamaa baadaye baada ya haya yote kujitokeza kwamba hadi sasa hivi uchawi unaingia kwenye familia yenu?
Yaani mpaka situation zote zilizotokea, ugomvi wa siku ile, yani angekuwa kama ukata tamaa angekuwa ameshakata. Lakini nashukuru Mungu mwenyewe kwa sababu amemtanguliza Mungu kwa kila jambo. Mungu atasimama naye, hatobadilika. Yaani naomba iwe hivyo, yaani nawaombea kwa kila maombi ninayofanya. Wa kwanza ni wao.
Okay.
Yaani nawaombea sana. Yaani hawezi kubadilika kwa kweli. Na naomba sana asiweze kubadilika. Naomba sana kwa sababu raha wanapitia pamoja na hizi shida pia zote. Kakaangu hajamwacha, wapo wote pamoja.
Okay. Kwa hiki ambacho kimetokea, unahisi wifi yako atakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu sasa hivi inasemekana anaumwa umwa kidogo kidogo, lakini mwisho wa siku nahisi mambo yanaweza kazidi kwa mwenendo ambao yeye alizungumza kwamba naona shangazi yake na mama yake mdogo tayari washaanza kupeleka figisu kwa baba mkwe ambaye ni babako.
Yaani kikubwa mi najua babangu muelewa. Babangu namwamini. Sijui sasa wao watatumia njia gani, maana hapo ndo zishaanza simu. Sasa hatujui tena, sijui tena watatumia njia gani ili kumshawishi. Yule naye binadamu babangu anaweza kuwa mbele akaa sana na dada yake, nayo itakuwa changamoto kubwa nyingine, kwa sababu sisi ndo mzazi wetu. Ndio maana wao walivyokuwa pamoja na sisi, shangazi na mdogo, sisi tukaona tuwaweke pembeni, lakini wao watakavyoungana tena na wao, siku yetu itakuwa changamoto. Yaani mi namuomba sana, yani naongea sana na babangu asimsikilize shangazi sana sana, kwa sababu yule ni mwanae. Ukiangalia Yohana ni mwanae, na Rachel ndo tayari kashakuwa mkwewe, hakuna cha kufanya. Yani mimi namuomba sana tu babangu akubaliane tu na mwanae na mkwe, yani akubaliane na watoto wake tu basi,
Okay. Ni haya haya ya Lecho kuolewa na Yohana na ndoa yake kuvunjika kwa siku ya kwanza tu, au kuna mengine ambayo sisi hatuyajui hadi yanapelekea hadi sasa hivi tayari ushirikina unaingia kwenye familia?
hakuna chochote. Ni hayo nao, yani kikubwa wao wanamtaka huyo bibi harusi wao. Haki ya Mungu. Mimi nasema ni kama kakangu na angekuwa Muislamu, wale wangesema muozeshe mke wa pili.
Mke wa
Yaani wangemuoza, yani ilikuwa hivi. Lakini ndio hivyo.
amwezeshe mke wa pili.
Yani wangesema hivi.
Okay.
Ndio hivyo, lakini yani changamoto, yani wao bibi harusi wao tu ndio wanawachanganya. Yani mimi najiuliza huku mjini wao wanamtaka huyo wa shamba, huku mjini anakuja kukilima kinini? Anakuja kulima nini? Huku mjini huku anakuja kulima. Hakuna huku kusema hapa kuna shamba eka 5 eka 6 alime mpunga au alime manini, hakuna chochote huku. Si wenyewe mpunga tunasubiria tukanunue madukani, mchele tukanunue madukani.
Sasa atakuwa analima akirudi kijijini, kwamba atakuwa anamshawishi mume wake kwamba bwana, kipindi cha msimu wa kulima twende tukalime kijijini.
Sasa yani kakaangu acha kazi zake ofisini aende akalime kijijini. Kwa hiyo ile elimu yake aliyosoma anaifanyia nini? Si bora alime, labda angesema kulimisha. Sio tena wao watoke waende wakalime kweli.
Labda yeye mwanamke atakuwa anasimamia.
Anasimamia nini? Kwa hiyo yani kaolewa na kakaangu, anaenda kwa kijijini kusimamia mashamba. Wewe umeona wapi?
Sasa shangazi zako nataka nini?
Sasa yani hapo ndo hatujui mpaka sasa. Yani mpaka sasa hivi mimi ndo sijui. Sijui huyo binti wananufaika naye vipi? Sijui huyo binti labda kuna vitu alikuwa amewafanyia, sasa malipo yao ndo kaambia kwamba mimi niolewe na mtoto wenu, au wazazi wake wamwambia kwamba kwa vitu vyote tulivyowafanyia mtoto wetu aolewe na mtoto wenu, labda hivyo, lakini si hatujui lolote.
Wewe hujaolewa, lakini pia kwa hiki ambacho kimetokea unahisi na wewe mwenyewe labda wanaweza kukuchagulia mwanaume wa kuolewa naye
Vita yake itakuwa sio ndogo jamani. So kweli hawezi kwa kweli.
na utataka hivyo?
Yaani hawezi kifupi. Washaona ile sokomoko la kakaangu, yaani kakaangu mwenyewe ashamuona huyu. Ndio hivyo. Mimi tena hapana, hawataweza kwa kweli. Yaani hawatapata huo ujasiri.
Okay. Sawa, wewe kama mwanamke, lakini pia limemkuta mwanamke mwenzako, Na licha ya kumkuta amepitia matatizo mengi sana, lakini sasa hivi uchawi, ushirikina umeingia kwenye familia. Kuingia kwa ushirikina kwenye familia, unahisi wifi yako atakuwa salama?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa salama.
Atakuwa salama.
Damu ya Yesu ipo pamoja naye. Atakuwa salama. Mimi namuombea sana, tunamuombea sana. Yaani ibada zote, yani kila ibada lazima niwashirikishe na wao.
Okay. Aise. Sawa. Kwa kakaako, umejaribu kumuuliza labda kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na amesema nini na umemshauri nini?
Yani kiufupi, yani ndo huo shangazi na mama mdogo, yani mimi ndo maana nimesema hata kwenye ukweni ikiwezekana wame. Yani wanamtesa, yani amtesi Recho peke yake, wanamtesa na kakaangu. Yani kakaangu sasa hivi yani anakuwa kama hayupo sawa, ni mawazo, yani kazi haziendi. Yani mwisho wa siku hiyo wanaosema oh, tumemsomesha afanye kazi, sio kitu gani kitu kazi yenyewe atashindwa kufanya. Wao watanufaika na nini? Hizo hela wataombea wapi?
Okay.
Yani ndio hivyo wanamchanganya kakaangu, yani sasa hivi yani hayupo sawa kama zamani. Yupo sawa sawa kuwa sawa kama binadamu, lakini hayupo sawa kama zamani. Anapitia changamoto sana kakaangu, sana, namuonea sana huruma, ila anazidi kumuombea jamani.
Kwamba kama matatizo yanatokea kwenye familia, sio Recho tu ambaye atapitia wakati mgumu, bali hata kakako.
Kabisa. Yeye ndo muhanga wa kwanza unajua. Maana hii ni familia yake, sio familia ya Recho. Ingekuwa familia ya Recho, muhanga wa kwanza angekuwa Recho. Yule anapata tatizo, Recho anaumwa, anayemhudumia kakaangu. Anaogopa, anatakiwa kumlinda kakaangu. Nani anayeteseka sana hapo?
Kaka.
Yaani akikaa kazini anaanza kule nyumbani, jamani mke wangu sijui anakuaje. Akirudi nyumbani, mke wangu hapa akitoka akienda dukani, sijui uko dukani itakuwaje, unafikiri inakuwaje? Ndio hivyo.
Kwa maneno ambayo alizungumza siku ile, ulikuwa unategemea kwamba itafika mahali hadi wataanza kuleteana ushirikina?
Sikutegemea kwa sababu iliongeleka kifamilia. Iliongeleka, lakini sikutegemea kama atafanya hivi, lakini japokuwa hata pale walichokijibu hata kijaeleweka.
Kwa changamoto ambayo anapitia wifi yako, ungekuwa wewe ungeweza kuhimili?
Nataka moja jamani. Kabisa, nataka moyo.
Nataka moyo.
Sijui kwa sababu sio mimi. Kwa sababu yani sio mimi.
Okay.
Na sijui nitaolewa katika familia aina gani. Kwa yani siwezi kusema ningekuwa mimi ningeweza au ningeshindwa. Hapana. Sijui.
Lakini watu wanasema kwamba huenda changamoto ambazo anapitia wifi yako mbeleni kuna ahueni kidogo.
Yani sio uweni. Raha.
Okay.
Yani raha zitakuja nyingi sana. Kwa sababu wao umeona kama hivyo, kama lingekuwa baya lote nataka kumpata, wala wasingeiona hiyo hirizi. Ingemvaa labda na lingemkuta kubwa zaidi ya hayo anayoumwa. Lakini Mungu yupo pamoja naye. Wameiona na, yani watafanya kila wanachofanya, lakini watashindwa kwa uwezo wa Mungu, watashindwa kabisa. Yani watashindwa. Yani watashindwa kwa kishindo kikubwa, watashindwa.
Ila shangazi zako inaonekana noma wale.
Watajua wenyewe na maisha yao. Yani unajua tungekuwa tumekaa nao sana, tunajua kiundani, tungejua tunakwepa vipi. Lakini hatujakaa nao. Wamekuja tu fya na kuondoka. Yani wamekuja, wametuachia balaa, wao wameondoka, wanaendeleza mabalaa yao. Yani ndio shida ipo hapo.
Okay. Na hii inasemekana kwamba baada ya shangazi yako tu kwenda kijijini, haya yote yakaweza kujitokeza kwenye familia ya kakako kwamba wameiona hadi ilizi mlangoni baada tu ya shangazi yako kwenda kijijini. Huenda shangazi yako alivyoenda kijijini aliweza kufanya hayo yote.
Yani unajua mbaya hata ukiwa naye hapa haita kufanyia ubaya anakufanyia. Hilo tukio labda aliandaa muda kwamba yupo huku huku, nikiondoka ndo lifanyike, au alivyofika huko ndo kafanya, au ndo ameshirikiana na mama mdogo labda kamwachia hiyo ilizi nenda kaiweke pale. Yani hatuwezi yani mimi mpaka nashindwa hata kuwaelewa. Yani nashindwa kabisa kuwaelewa. Yani sitaki kuiona simu yao kwenye simu yangu. Yani sitaki wanishirikishe chochote, sitaki. Maana wamfanyia hivyo ndugu yangu mimi.
Unawakataa.
Yani sitaki, siwataki. Maana walomfanyia hivyo ndugu yangu mimi watanifanyiaje? Yaani wamfanyia hivyo shida ni ndugu yangu.
Uone kwamba unapokuwa unaongea sana unamtetea kakako na watageuzia kibao kwako.
Yaani ndo maana nasemaje siwataki. Sababu wanamfanyia ni ndugu yangu mimi. Ni ndugu yangu mimi.
Okay.
Wao ndo wakitaka kunigeuzia mimi Sasa kwani kaka amewaomba amfanyie ubaya? Hajawaomba. Mimi naye sitajua kama wananifanyia ama hawanifanyii. Wakinifanyia ndio hivyo, Mungu atanisimamia. Nazidi kumwomba Mungu atugee ulinzi.
Na mamako anasemaje?
Yaani ndio maana nasema yani wanachokifanya hawamwathiri Recho. Yaani wale sio familia ya Recho, ni familia yetu sisi. Wanatuathiri sisi. Yaani kila mtu anapitia changamoto kivyake. Yohana kakangu ni yule, ni mama yetu. Gumu anaopitia Yohana, mamangu atakuwa na raha? Hawezi kuwa na raha. Hana raha. Ukiangalia yule Recho ni mtoto wa watu. Mabaya yanamtokea kwenye familia yetu. Akikutwa na kubwa baya, yani baya kubwa likimtokea, familia yetu tuangalia vipi sisi? Yani changamoto yani tunapitia, yani ili sakata ni ubaya wanaofanya, wanatuingiza sisi wote, sio wao peke yao. Yani sasa wanatufanya sisi wote tuache kufanya mambo yetu, tumwangalie Recho tunamlinda vipi?
Zamani walikuwa wanamnyoshea kidole Recho, lakini sasa hivi wananyoshea kidole shangazi zenu kwamba mnamharibia tena Recho. Na mnachukua advantage ile ya kipindi cha mwanzo kwamba huyu ni mwanamke hafai, lakini pia kakako amemkubali, lakini familia yenu sasa hivi inaangaliwa kwamba kwa nini imekuwa familia namna gani?
Ndio hivyo sasa yani hapo changamoto, yani shida, wote tunaonekana wahovyo. Wote tunaonekana wahovyo. Ambapo ni jambo wamefanya watu wawili, yani mambo ya kipuuzi, ya kijinga, kama jambo lishaongeleka limeshaisha, lakini wao wanaendelea upuuzi, upuuzi, yani mimi hata yani mpaka yani nashindwa cha kuongea kabisa. Yani kama wameona hao hawawezi kuwa pamoja na sisi, basi watuache. Hata mwambie kaka we, wamwambie baba yetu, jamani we so kaka yangu, mama mdogo naye mwambie mama we sio dada yangu, basi wanao mimi hawanihusu, wanenu hawanihusu, basi yani sisi tutashukuru.
Nilijaribu kupiga naye story shangazi yako, nikamuuliza kwani wewe ungekuwa ndo wewe mwanao anaolewa ungeweza kumsaidia kumtafutia mwanamke? Akasema siwezi kumsaidia kwa sababu watoto wangu bado wadogo, lakini namtafutia Yohana kwa sababu Yohana nampenda na Yohana mimi nahusika kumsomesha.
Anampenda wapi? Mnafiki tu. Mnafiki, ana lolote, ana cha kumpenda, ana cha nini? Asiwatafutie watoto wake akamtafutie mtoto wa mwenzake. Yaani asijali uzao wake akaujali uzao ya mwenzi wao, wewe unaona yupo sawa?
Kwa mnafiki shangazi yako.
Mnafiki, mnafiki. Hivyo usipende maendeleo ya mtoto wako ukapende maendeleo ya mtoto wa jirani kweli? Ha, wamekukosea nini watoto wakubwa mno?
Anasema mwanae anasema si Yohana, anasema mwanae si mtoto wa kakake.
Mwanae nani? Mwanae wa wapi? Sasa tayari ni mtoto wa kakake, sio wa kwake. Apambane na uzao wake. Kila mtu apambane na uzao wake. Wasituchanganye.
Unawaambiaje wale vijana wote ambao wanatafutiwa wake wa kuoa au wanawake wanatafutiwa waume wa kuolewa?
Mi sina la kuambia, ila kikubwa angalia moyo wako. Umetafutiwa mwanamke, umempenda, endelea naye. Hujampenda, pita kushoto. Yani inaonekana tutapitia matatizo mengi. Unajua kuishi na mtu, yani kuwa na mtu usiompenda kazi sana kwa kweli. Maana unaweza ukamwangalia hivi anajiona binadamu afu ukamwona kama ngedere hivi, yani Haki ya Mungu, kuishi na mtu usiompenda kazi sana, yani kuwa hata kukaa naye tu hivi kupiga story unaona hiki kitu gani? Kumbe binadamu mwenzio.
Okay.
Yani ndio hivyo, yani wewe angalia moyo wako unasemaje.
Nasemaje?
Kabisa.
Okay.
Ukimpenda yani songeni, yani umeletewa mwanamke huyu huyu, yani unapomwona tukasema wow, endelea naye. Lakini umemwona kitu gani? Kataa. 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 Kabisa.
Akatai.
Akatae kwa nguvu zote, yani pambana, pambana. Maana yeye ndo, yani yeye ndo anaenda kuishi naye hivyo. Aishi na yule alomtafutia, anaishi naye yeye. Yeye akimwona akimpenda, yani mtoto mzuri, dumu naye, endelea, lisongesheni gurudumu. Lakini umemwona sema, nimeleta kitu gani hichi? Wewe waambie tu jamani, mimi hapa siwezi.
Labda ingetokea labda Yohana akapindua meza kwamba anahitaji kumchukua yule mwanamke ambaye shangazi yake amemtafutia. Kuna athari yote ingeweza kutokea mbeleni kwamba ungeona kwamba baada tu ya Yohana kukubali kuna hiki na hiki na hiki ingeweza kutokea kwenye familia yenu?
Mimi nimesema tangu mwanzo, kila mtu angalie moyo wake unataka nini. Moyo wake umemchagua Recho, nipo pamoja naye. Ungemchagua huyo wa kijijini, ningeongea naye kama alivyomchagua Recho.
Ningekaa naye chini ningemsikiliza. Yeye anasemaje kupitia huyo msichana, anataka nini, ameona nini kwake, maisha mengine yangeendelea. Kikubwa yeye, yani yeye mtu mzima anajua nini anataka. Kwa hiyo mimi siwezi kumchagulia.
Okay. Wanasema kwamba wewe unampenda sana kaka yako tofauti na ndugu zako wengine.
Ni ndugu, yani unajua ndege unaambiwa ndege wafananao huruka sijui kwenye mti mmoja sijui ehe. Yaani mimi na Yohana, yani ndio hivyo tuseme damu zetu zimeendana sana na ndugu yangu.
Licha kwamba ni ndugu lakini damu.
Damu zetu zimeendana sana. Ndio maana tunaona hivyo.
Huwa namshauri mara nyingi sana kakako kuhusiana na mahusiano yake.
Mara nyingi kwa sababu ananishirikisha. Lakini angekuwa anishirikishe sasa mimi ningemshauri nini?
Okay.
Ananishirikisha ndio maana namshauri. Angekuwa anishirikishi, sina cha kumshauri, sijui chochote mahusiano yake yana nini, yanataka nini, au yana changamoto gani. Lakini kikubwa ananishirikisha, anamshauri mara nyingi.
Sawa. Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media.